Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Meresha Owiti. Mara kadhaa mtazamaji, kumekuwa na visa vya wananchi hapa Kenya kukataa kukaguliwa wanapoingia katika jumba ama eneo fulani, ukaguzi ambao hufanywa katika juhudi za kuimarisha usalama. Sasa kwa wale ambao huwa na pingamizi ya kukaguliwa hawajafika Ethiopia. Sasa maafisa wa huko hawataki mchezo, kwani ukaguzi wao ulimwacha Trix Ingado na wanahabari wengine vinywa wazi. Trix basi ana maelezo zaidi.
Ukosefu wa usalama humu nchini Kenya umefanya kupekuliwa na maafisa wa polisi kuwa jambo la kawaida. Sasa kabla ya kuingia katika jumba lolote, lazima ukaguliwe na maafisa wa usalama. Si jambo geni begi lako kufunguliwa na hata kidude hiki kutumiwa kuchunguza iwapo umebeba silaha zilizoundwa na chuma kama vile visu au bunduki. Baada ya msako huu utaruhusiwa kuendelea na shughuli zako bila wasiwasi. Lakini peksheni ya maafisa wa Ethiopia ni tofauti sana na tuliyozoea ya maafisa wa Kenya. Tulipozuru eneo la Moyale mpakani mwa Kenya na Ethiopia, peksheni iliyofanywa haikuwa tuliyozoea Kenya. Maafisa hawa wa Ethiopia ndio waliotekeleza jukumu hilo. Hawakuonekana kuwa na haraka, kwani peksheni ilianza kichwani, ambapo nywele zilichokorwa kana kwamba ni chawa wanasakwa. Makwapa nayo hayakusazwa, huku migongo ikipapaswa. Kilichotushangaza zaidi hata hivyo ilikuwa ukaguzi uliofanywa hata kwenye sehemu nyeti. Baadhi waliangalia kando kwa soni kutokana na upekuzi wa aina hii hadharani. Na hapo ilidhihirika wazi kuwa maafisa hawa hawaleti mzaha kazini inapohusu usalama wa taifa lao. Trix Ingado, KTN Leo.
Ndio upekuzi huo wa maafisa wa Ethiopia. Tukirejea humu nchini, kulikuwa na kizaazaa katika kituo kimoja cha kukusanya pesa za ushuru katika kaunti ya Mombasa baada ya gavana Ali Hassan Joho kufika katika kituo hicho kwa ghafla kufuatia madai ya ufisadi. Wafanyikazi walipatikana na jumla ya shilingi 180,000 mfukoni.
Ni katika kituo cha Miritini katika barabara kutoka Mombasa kuelekea Nairobi ambako mgeni wa ghafla
Kiserikali ni ufisadi. Ufisadi upigwa na level yote, sio level ya juu peke yake. Hata huu ni ufisadi ambao hatuutaki.
alijitokeza na kubabaisha afisi nzima. Ali Hassan Joho, gavana wa Mombasa, ndiye aliyekuwa inspekta mkuu au Magufuli kwa siku ya leo baada ya tetesi kuzuka kuhusu wizi wa pesa katika kituo hicho na vinginevyo mjini Mombasa.
Governor boss, this is your county. So you're entrusted na mambo haya kuchunga rasilimali ya wananchi, do it. Lakini mambo haya sijui receipt si zako, you do not know who owns the receipt, mtu humjui. No. That is not acceptable. Si hizi pesa. So unaona? Pesa hizi.
Waliopatikana hawakuwa na pa kujificha. Pesa zilizosemekana kuibwa zilifichuliwa zilikofichwa. Jumla ya shilingi 180,000 zikapatikana mifukoni na kwenye vibeti, zikidaiwa kuwa zilizoibwa na maafisa watatu. Azma yao kutaka kuachiliwa haikufua dafu. Sasa wanafanyiwa uchunguzi kabla ya kufikishwa mahakamani. Gavana Joho amesema misako kama hiyo itaendelea mjini Mombasa katika juhudi za kupambana na ufisadi. Agnes Penda, KTN Leo.
Tukielekeza macho katika taarifa ya afya, kila mara wagonjwa wengi wa saratani huelekea katika hospitali za India ili kutafuta matibabu, kwa msingi kuwa hospitali kuu ya Kenyatta haina uwezo wa kuwatibu ugonjwa huo. Mwanahabari mwenzangu Nick Wambua alizuru hospitali ya watoto ya Gertrude hapa jijini na kukumbana na mtoto mmoja mwenye umri wa miezi 15 anayeugua saratani ya maini, huku wazazi wake wakielezea changamoto wanazokumbana nazo.
Hospitali ya Kitaifa ya Kenyatta kukosa uwezo wa kutibu ugonjwa wa saratani kwa wagonjwa wengi imeacha mwanya mkubwa katika swali la hatima ya wagonjwa wa saratani hapa nchini, huku wengi wao wakilazimika kusafiri hadi nchini India kupokea matibabu. Miongoni mwa wanaohangaika katika kutafuta matibabu ni mtoto huyo wa miezi 15. Akiwa Wamelala katika kitanda hichi katika hospitali ya Gertrudes, ni dhahiri kuwa mtoto Gift Olilo ana maumivu tele kutokana na saratani ya maini. Gift alikumbwa na janga hili alipokuwa na umri wa miezi 6.
Kitambo nilikuwa najua kansa ilikuwa inapata watu wazima, kumbe siku hizi imeingia hata kwa watoto, sababu imetokea kwa mtoto wangu, na kila mara nampeleka hospitali kemo, anapitia mashindano, namuonea huruma. Unaona? Na najua si kupenda kwake, angetaka awe hivyo.
Jaribio la matibabu ya saratani katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta halikufua dafu kwa mtoto huyu, ila kila siku alizidi kudhoofika. Sio tatizo la matibabu tu wanayokumbana nayo wagonjwa wa saratani hapa nchini, ila gharama ya matibabu ambayo ni ya kiwango cha juu mno.
Ilifika mahali nikaona mtoto wangu anaenda, sababu nikienda kule hospitali kwenda kumtembelea kule Kenyatta, mtoto nini hali yake ilikuwa inadhoofika zaidi.
Furaha na afya aliyokuwa nayo ilipokuwa mchanga imetokomezwa na maradhi haya, akiwa sasa hawezi kuishi mbali na hospitali kwa kutafuta tiba ya karibu.
Mtoto wangu tangu azaliwe alikuwa mdogo ndio alikuwa anaona furaha, lakini siku hizi furaha imepotea sababu ni uchungu tu mwilini mwake. Kila saa ni shindano, kila saa ni shindano, lakini ningefurahia sana kama mzazi nikimwona akicheza kama wale wengine.
Huku suala hili la saratani likiibuka kwa nyeti hapa nchini, serikali inaonekana kulegeza kamba, ambapo iwapo hatua kali haitachukuliwa, vilio vya usaidizi kama hiki cha mtoto Gift havitakoma na kuacha Wakenya wengi wakihangaika kufadhili matibabu katika mataifa ya nje.
Chances za mtoto kwenda India ni mambo na transplant ya liver. Mara ya kwanza tutaenda kule, pia wataangalia kivyao, waone mtoto vile yuko, ndio tufike kwa solution kama ni ya transplant. Lakini sana sana tulielezewa ni mambo na transplant.
Japo ukosefu wa pesa za kutosha, mtoto Gift yupo katika mstari wa wagonjwa wa saratani wanaosubiri kusafiri kwa matibabu. Lakini je, ni lini serikali itatilia maanani njia za kupambana na maradhi haya humu nchini? Nicholas Wambua, Mbiu ya KTN.
Naam, hali ya mtoto huyu inasikitisha na ni matumaini yetu kuwa ataweza kupata usaidizi na kupata matibabu. Kwingineko, mawaziri wateule Mwangi Kiunjuri na wa Wizara ya Ugatuzi na Mipango ya Taifa Charles Keter, kunradhi, nitasoma taarifa hiyo tena. Mawaziri wateule Mwangi Kiunjuri wa Wizara ya Ugatuzi na Mipango ya Taifa pamoja na Charles Keter wa Wizara ya Kawi na wengine walifika mbele ya kamati ya bunge inayohusika na kuwapiga msasa kabla kuwaidhinisha. Wote walitakiwa waeleze ni vipi watakabiliana na ufisadi endapo wataidhinishwa na bunge la taifa, sawia na kuboresha utendakazi haswa katika wizara walizoteuliwa.
Festus Mwangi Kiunjuri have been nominated.
Mwangi Kiunjuri alikuwa wa kwanza kufika mbele ya kamati ya bunge inayohusika na kuwapiga msasa mawaziri wateule na inayoongozwa na spika wa bunge la taifa Justin Muturi. Kiunjuri aliyeteuliwa kuchukua mahala pa Anne Waiguru alikuwa mwingi wa matumaini kuwa ataweza kukabiliana na majukumu ya ugatuzi na mipango ya taifa, akisema kuwa atalenga kuboresha na kuweka mbele taifa katika utendakazi wake.
Have you resigned as a chairman or leader of GNU?
I resigned as the party leader of GNU on 8th of January 2014.
Wa pili kuingia katika kikango alikuwa ni seneta wa Kericho Charles Keter aliyeteuliwa kusukuma gurudumu la wizara ya Kawi. Keter alitakiwa kueleza jinsi atakavyokabiliana na wizara hii kuhusu ufisadi kutokana na dhana kuwa kandarasi zilizopo na kitita cha fedha wanachotengewa huenda ndicho kinasababisha kila mmoja anayehudumu katika wizara hii kujipata mtegoni na basi kulazimika kubisha hodi katika makao makuu ya EACC.
What do you think, in your own opinion, are the challenges facing the energy sector?
There must be timeline in terms of delivery, in terms of the contracts. They must stick to their timelines. They must be open in terms of the contracts.
For appointment to the position of Cabinet Secretary, Ministry of Health.
Aliyefuata alikuwa ni Daktari Cleopa Kilonzo Mailu akiwa mgeni. Alitakiwa kueleza jinsi atahakikisha kuwa sekta ya afya imeipa kisogo migomo ya wauguzi kukabiliana na magonjwa ambayo yana uwezo wa kuepukika kama vile malaria, sawia na kuzima sakata zilizoshuhudiwa katika hospitali kuu ya Kenyatta.
If a county has a budget of 6 billion, why should we constrain Kenyans to collect 120 million shillings? Within the parameters of budgeting, resource allocation, it is very possible to tell Kenyans to go to an institution and consume services.
Mawaziri hawa wameapa kuupiga vita ufisadi, na ikiwa ndio wamekwisha vuka ule mchujo wa kwanza, kinachosubiriwa sasa ni ripoti yao kuweza kujadiliwa bungeni mnamo Jumatano na Alhamisi, wakati bunge litakapoandaa vikao mahususi kujadili ripoti zao pamoja na za makatibu sawia na makamishna wa tume ya kukabiliana na ufisadi nchini. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia na pumzika kidogo, nitarejea katika muda usiokuwa mrefu. Kwanza tupate kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno mazingara. Mazingara ina maana sawa na mazingaumbwe, ambao ni ujanja wa kumdanganya mtu ili aone jambo au kitu ambacho sivyo kilivyokuwa mwanzo. Mfano katika sentensi, jinsi jeneza lile liliwaka moto ilikuwa kimazingara. Ombi la naibu jaji mkuu Kalpana Rawal kustaafu katika umri wa miaka 74 limetupiliwa mbali na mahakama ya juu. Kalpana Rawal alitakikana kustaafu mwaka ujao atakapotimiza miaka 70. Hii ni kulingana na katiba mpya inayomtaka naibu jaji mkuu kustaafu katika mwaka wake wa 70. Kupitia kwa wakili wake, Kalpana Rawal alisema kuwa alianza huduma chini ya katiba ya awali, lakini mahakama hiyo ikapinga kwa msingi kuwa huduma yake ilianza chini ya katiba mpya. Aidha, wakili wake ameapa kwenda kwenye mahakama ya rufaa kubatilisha uamuzi huo.
The DCJ in the Sunday Standard newspaper, fact that she would retire at the age of 70 years. As such, the petitioner should not be allowed.
We are thus unable to adopt a clinical approach based solely on the text as suggested by the petitioner, thereby shunting aside the historical context to a peripheral position. Of necessity, the backward and forward-looking process of creating a constitution gave birth to a unique and transformative constitution that was the end product of that process.
Na mtazamaji, napumzika tena kidogo, nitarejea na taarifa za spoti. Usiende mbali. Na mtazamaji, karibu tena. Kabla ya kuzama katika safu ya michezo, tupate taarifa nyinginezo. Mvutano unazidi kushuhudiwa kati ya kinara wa CORD Raila Odinga na tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kuhusu kuwepo kwa ushahidi wa madai ya sakata ya fedha za Eurobond. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Lofty Matambo, Raila ametoa orodha mpya anayodai ni ya jinsi fedha hizo zipatazo bilioni 140 zilifujwa na serikali.
Siku moja tu baada ya maafisa wa EACC kushindwa kumtia mbaroni kinara wa CORD Raila Odinga kwa madai ya kushindwa kutoa ushahidi kuhusiana na sakata ya Eurobond, Raila Odinga anasema hajajikwaa ulimi.
EACC as currently constituted is unconstitutional. We have the public servants who are there, the bureaucrats, who can be pushed left, right, and center to do the bidding of the executive. That's why I said it's like a chicken without a head.
Raila anashikilia kwamba fedha zinazodaiwa kupeanwa kwa wizara mbalimbali kama ilivyotolewa orodha na kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale ni karata tu za takwimu.
They're just playing around with figures, but they're not actually giving us the clear explanation how it was spent. There is 53 billion that was used to pay the syndicated loan outside. That is properly accounted for, and that we are not questioning. It is the difference.
Kwenye barua yake, EACC ilimtaka Raila kujiwasilisha tarehe 14 mwezi huu ili kutoa ushahidi wa madai yake, la sivyo achukuliwe hatua za kosa la jinai kwa kukiuka amri ya maafisa wa polisi kulingana na sheria ya mwaka 2011 ya huduma kwa polisi ya 11A, sehemu ya taarifa hiyo ilieleza. Raila anasema EACC ielekeze joto lake kwa hazina ya taifa pamoja na Benki Kuu ya Kenya, akidai zina ushahidi wote. Tayari baadhi ya viongozi na wakereketwa wengine wametoa hisia zao kutokana na tukio la jana la maafisa wa EACC kumshtukizia Raila Odinga afisini kwake.
And mtu ambaye anazungumzia maslahi ya Wakenya anaweza kuwa harassed the way they harassed Raila Odinga this evening. EACC, let me remind you, you are an independent body. And it is to your interest to pick information from everybody and investigate, and where you find evidence, bring the people to book.
Members of Orange Battalion, representing the voices of majority of Kenyans, have called this press conference in support of Right Honorable Raila Odinga in his effort of fighting high-level corruption in our country.
Monday, we are going to mobilize our supporters and our delegates in Nakuru to right away go to Nairobi to make sure that we defend and stop any kind of intimidation and delivery of summons to our Prime Minister and the party leader.
Raila akishikilia kuwa riba ya fedha za bondi ya Euro zinafyonzwa. Siku ni mbili zilizosalia kwa makataa ya EACC kufikiwa kwamba Raila Odinga afike na kutoa ushahidi wa madai yake, lakini Raila anasema hakanyagi guu lake EACC na kuwapatia maafisa hao wa EACC mtihani mwingine mgumu sawia na ile iliyopita, ambapo Wakenya wengi wanahisi EACC imefeli. Je, wakati huu itafua dafu? Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Sasa tuingie uwanjani. Bingwa wa dunia wa urushaji mkuki Julius Yego pamoja na Vivian Cheruiyot ndio wanariadha bora zaidi nchini wa mwaka 2015. Wawili hao walikuwa kati ya wanariadha waliotuzwa katika hafla ya shirikisho la riadha ambapo swala la matumizi ya dawa za kusisimua misuli ilijadiliwa.
Baada ya kuwa na msimu wa kusisimua na kuitamatisha kistadi katika ubingwa wa dunia kule Beijing, Uchina, mrushaji mkuki Julius Yego pamoja na mwanariadha Vivian Cheruiyot walitunukiwa kama mibabe bora zaidi wa riadha nchini mwaka 2015.
Julius Yego, there is a Beben, stand up.
Julius Yego mwenye umri wa miaka 26 alitoa taji la michezo ya ndani ya uwanja kabla ya kutuzwa mwanariadha bora zaidi nchini msimu uliokamilika.
I want to say a very big thank you. It's a big call also on our sport fraternity, especially in field events, that it's not only in running or we call the track events that we have the athlete of the year, but we can as well have them in the field events.
Upande wa kinadada, Vivian Cheruiyot, bingwa wa zamani wa dunia katika mita 10,000 na mita 5,000, akawa ndiye mshindi baada yake kuonyesha ustadi wake katika mbio za mita 10,000 kule Beijing mwaka huu. Nicholas Bett naye ambaye aliwagutusha wengi kwa kushinda mita 100 kuruka viunzi katika ubingwa wa dunia akawa ndiye mshindi wa masafa mafupi. Asbel Kiprop akamshinda David Rudisha na Elijah Manangoi na kutoa taji la mbio za masafa ya kati.
I think I'm going to walk an extra mile to be able to smash the 0.69 of a second I miss from the world record and see that I better and come maybe better of what I did this year.
Ezekiel Kemboi, bingwa wa Olimpiki mara mbili katika mita 3,000 kuruka viunzi na maji, akashinda taji la mbio za masafa marefu mbele ya Geoffrey Kipsang na Jairus Birech. Huku wengi wakijiandaa kwa Olimpiki mwaka 2016, suala la kutumia dawa ya kusisimua misuli pia ilijadiliwa.
And if in case, okay, even anyone is caught having violated the doping, should serve a jail term. Apart from the IAAF ban for 4 years, should also serve an equivalent term for 4 years in jail, and then that thing will stop completely and we'll have the same Kenya we had years. We have been having decades after decades.
We are going to emphasize education so that our athletes don't use substances that they don't know by accident. But also, It's going to be carrot and stick. We'll also have punitive measures to ensure that all those who are behind doping don't get away with it.
Ni wazi kuwa wengi wana ari ya kuona wanariadha hawa wakizidi kubobea, hususan mwaka ujao katika maandalizi yao ya Olimpiki. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Hongera kwao. Mshambuliaji wa Gor Mahia Michael Olunga amesema kuwa bado ana mkataba na Kogalo licha ya kunyemelewa na vilabu kadhaa. Olunga ambaye aliteuliwa mchezaji bora wa kandanda mwaka huu katika tuzo za Foya ameongeza kuwa atajadiliana na klabu yake kuhusu uwezekano wa kutia saini mkataba mpya, kwani mkataba alionao hivi sasa unatamatika mapema mwaka ujao.
What I can say is that I cannot disclose anything right now, but I can say there are a lot of team and it's pressure everywhere. But also Gor Mahia have tabled for me a new contract. So we are going to negotiate and see the outcome of the negotiations.
So as we speak, the option of you moving to another team is there.
Yeah, there is an option because my contract is coming to an end. And when you are a free agent, anything is possible. We are going to negotiate with my agent and everyone. We'll see what everyone has to say, and a decision will be made very soon.
Mtazamaji, natamatisha awamu ya kwanza ya taarifa za KTN Leo Wikendi, lakini kwenye KTN News tunaendelea na majadiliano kuhusiana na huduma za afya katika kaunti. Hapa studioni tuko naye Douglas Bosire ambaye ni mwenyekiti wa maafisa wakuu watendaji katika wizara za afya kwenye kaunti. Je, majukumu yao ni yepi? Tutafahamu basi katika muda usio mrefu kwenye KTN News.